Spotify ni moja kati ya mtandao mkubwa sana ambao unauza kazi za wasanii ambao zinahusu sana ni music, yani watu wana streaming online. Hii inakupatia msanii kuweza kupata fedha na kujiingizia kipato kutokana na kile ambacho umekifanya. Sasa Spotify ina sheria ngumu sana katika nchi ya Tanzania kwa sababu rate yake ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi hawatumii Spotify. Lakini jambo la kushangaza, miaka mingi sana msanii Diamond Platnumz amekuwa akiongoza kupata streaming nyingi nyingi katika mtandao wa Spotify. Lakini jambo la kushangaza kwa sasa, msanii Diamond Platnumz akijiachia kidogo tu, yani kidogo tu, basi anapitwa na msanii Harmonize. Kwa sasa ukiangalia streaming za msanii Harmonize ni 600,632. Hizo ni streaming za msanii Harmonize, huku za msanii Diamond Platnumz ni 618,201. Hapo inaonyesha kwamba kuna gap kidogo tu ya view. Hiyo ina maana kwamba kwa mwaka huu msanii Harmonize ana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kumpita streaming msanii Diamond Platnumz. Hii ina maana kwamba ukuaji wa msanii Harmonize unakuwa kwa kasi sana. Wewe una lipi la kukomenti? Drop comment yako chini. Thank you.